Nimesikia michango ya wachangiaji mbalimbali ambayo sipendi kujipa ujasiri wa kuikubali au kuikataa, lakini mingi ni michango mizuri. Kipekee mzee wangu Wasira anasema pengine tunapeleka lawama kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi. Hakika hakika kinastahili, na japo tumeshauriwa tuzungumze ya mbele, na mimi napenda sana kuzungumza ya mbele, lakini hatuwezi kuisahau historia. Miaka 60 ambayo tumekwama katika taifa letu haiwezi ikapita bila lawama. Chama cha Mapinduzi na kwa sababu hizo ni lazima yale yote magumu ambayo tumeyavuna chini ya utawala wake tuya-associate na chama chenyewe. Kwa hiyo wasikatae lawama, wakubali. Na ni kweli kwenye vyama vyetu kumekuwepo na migogoro ya aina mbalimbali, lakini ni ukweli vile vile ambao uko wazi kwamba migogoro mingi imekuwa ni ya kutengenezwa na dola. Aidha imetengenezwa na mifumo mbalimbali ya dola, vyombo vya ulinzi na usalama. Hivyo vitu vinajulikana, ni siri iliyo wazi kwamba migogoro mingi ndani ya vyama vya siasa inatengenezwa na chama dola na Chama cha Mapinduzi na serikali yake pamoja na vyombo vya dola vya serikali. Kwa hiyo hivi ni vitu vya ukweli ambavyo mheshimiwa baba yangu Wasira asivikatae kwa sababu vina ukweli wake. Nakiri kwamba kwenye vyama vyetu vile vile kuna matatizo. Vyama vya siasa vina draw members wake kutoka kwenye society, na society yetu ndio inayochukua, I mean, kama society tuna tatizo, basi vyama vya siasa haviwezi kuwa vina tatizo kama society haina tatizo. Vyama vya siasa vina matatizo, society ina matatizo, tuna matatizo kwenye taasisi za dini, tuna matatizo katika vyama vya ushirika, tuna tatizo katika mashirika ya umma, tuna matatizo makubwa ya msingi kama taifa, lakini hayo kwa leo ni yaweke pembeni. Mimi nilisema mapema na napenda kurudia kwa mara nyingine kumtaka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa mazingira ya nchi ilivyo sasa hivi, mamlaka makubwa ya kuipata katiba bora na huru ya nchi yetu yako mikononi mwake. Japo sisi vyama vya siasa na taasisi nyingine na wanaharakati wengine tutaweka pressure, lakini mwisho wa siku utashi wa rais ni wa msingi sana katika process hii. Tumeshukuru hadi sasa hivi utashi huo tumeuona, lakini vile vile tunatambua ndani ya taasisi zetu hizi hamwezi kuamua wote pamoja, na ndio sehemu ya demokrasia. Na hakika wako hafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wasingependa kuyaona maridhiano, kwa sababu wao wanaangalia maridhiano kama njia ya ku erode power za Chama cha Mapinduzi, na labda pengine kwa kufanya hivyo watawapa wapinzani nafasi. I think hii ni myth ambayo ni ya bahati mbaya sana. Tunapashwa kwenda beyond our party politics, our party lines, tulione taifa, tutambue tu kwamba sisi tuko transitional. We have our children and our children's children ambao wanatakiwa tuwaundie katiba bora ambayo hatimaye inaweza kuliweka taifa pamoja na kuangalia namna bora ya kwenda mbele. Kwa hiyo hatuilaumu Chama cha Mapinduzi bila sababu, tunakilaumu kwa kweli kwa sababu muda ambao tumeupoteza tukidai katiba has been far too long, ni muda mrefu sana, na maumivu ya kukosa katiba bora yamekuwa ni mapana sana. Lakini vile vile hatuwezi kuogopa kuiandika katiba mpya ambayo ni bora, kwa sababu pengine katiba ya sasa vile vile ilivunjwa, na waliovunja ni kina nani? Na niliposema mimi katika remarks zangu za kwanza kwamba Chama cha Mapinduzi kilishindwa kumdhibiti kiongozi wake akaliabuse taifa, ni ukweli unaobaki kwenye historia. Kila mtu analizungumza hilo leo. Sasa Chama cha Mapinduzi hatukuwahi kuona siku yote kamati kuu, halmashauri kuu ama kikao chochote cha Chama cha Mapinduzi kina hata kikao chao cha siri cha ndani basi kimuulize rais, rais mambo yanakwendaje? Waliona wakakaa kimya. Kwa hiyo hata demokrasi ndani ya CCM ilimiwa. Hata wao tunatambua kwamba kuna maeneo ambayo waliumia, hawakusema in public, lakini it was written on the wall for everybody to see. Kwa sababu nikasema kama marais wanatokana na vyama, basi na vyama navyo viwe responsible kuwadhibiti viongozi wake. Sikusema mimi kwamba eti Chama cha Mapinduzi kikafukuze marais wake wote. No, I've never said that. I will never say that, kwa sababu sivyo. Na mtu ambaye tumepita kwenye utawala wa Mheshimiwa Mkapa chini ya vyama vingi, tumepita Mheshimiwa Kikwete kwenye vyama vingi, tumepita kwa Mheshimiwa Magufuli, na sasa tuko kwa Mama Samia.
Hakuna ya tano, na ndiyo ambayo tunasema tuichukue kama mfano. Kulikuwa na makosa mengi ya kuumiza upinzani wakati wa Mheshimiwa Mkapa, yalizungumzika na yanazungumzika. Hali kadhalika kwa Mheshimiwa Jakaya na hata kwa mama, yako mambo machache ambayo tunayazungumza tuyarekebishe. Hata kwa huyu Mheshimiwa Magufuli, pamoja na machache mazuri aliyofanya, amefanya mengi ambayo yalikuwa ni mabaya, ambayo hatupaswi kuruhusu kiongozi sio wa Chama cha Mapinduzi au wa chama kingine chochote kile afuate zile nyayo za awamu ya tano. Hakika hatustahili kuruhusu hilo lifanyike tena. Kwa mimi niombe wanachadema wenzangu, wasio wanachadema, viongozi wa vyama vingine, sisi kama Chadema tuko tayari kushirikiana katika hii process, lakini pale tunapoona kwamba kuna lengo jema, na tutambue vile vile kwamba kuwepo kwa vyama vingi vya siasa sio ukubwa wa demokrasia wala sio upana wa demokrasia. Mnaweza mkawa na vyama 300 ambavyo 90% ni vyama ambavyo vimetengenezwa kwa makusudi ili kusuit matakwa ya watawala, na hayo tunayaona yanatokea Tanzania. Sasa hatuko hapa kuwa kulinda maslahi ya chama chochote ama mtawala yoyote, na lazima tuifikirie katiba beyond utawala wa Mama Samia, beyond utawala wa awamu ya sita, beyond utawala wa awamu ya saba, sijui ya nane, ya tisa, hata awamu ya 10. Tufikirie katiba 100 years to come, tunataka kuachieve nini kama taifa? What lesson are we learning from our neighbors? What lessons are we learning from other nations? Yeah? Tunajifunza nini katika dunia? Sisi sio wa kwanza kuiandika katiba. Kwa nini tunakuwa rigid? Eh? Tunakosa utashi wa kisiasa au kunakuwa kuna manipulation, uandishi wa katiba unakuwa unafichwa fichwa. Haya ndio mambo ambayo tunatamani tu overcome, tuweze kutengeneza mazingira salama ambako tutatoka tukiwa wamoja zaidi kama taifa na kukabili yale maeneo magumu tunayaona. Hakuna kitu kibaya duniani kama hofu, fear. Sasa kwa mfano mjadala kuhusu muungano unaonekana unatisha watu, watu wanatishika. The best way kusolve crisis kama muungano ni kukaa na kuzungumza. The best way ya kuresolve tatizo la Tanganyika ni watu kukaa na kuzungumza. Kuna matatizo katika mifumo ya uongozi na utawala wa nchi yetu, nimeyazungumza mapema. Haya mambo ni ya kuzungumzwa. Sasa hatuwezi kufungwa kwamba tumefungwa kwa Warioba, tumefungwa kwenye katiba iliyopendekezwa, kwamba tunajiconfine pale. Ukiizungumza katiba ya Warioba leo kama ilivyo, rasimu ya Warioba haizungumzii mifumo ya utawala wa Tanganyika, haizungumzii hata Tanganyika katika muktadha, katika context ya muungano leo. Katiba inayopendekezwa inaizungumzia Tanganyika kwenye context ya muungano, ikibeba mfumo huu kama ulivyokuwa leo kwenda katika hiyo serikali katika katiba inayopendekezwa, kitu ambacho sisi wengine tunafikiri hapana. Tunapaswa kujadili vizuri viongozi wetu wa kisiasa katika level mbalimbali, au wanastahili kutokana na uteuzi au wanastahili kuchaguliwa na wananchi na wakiwakilisha interest za wananchi, power to the people. Sasa haya ndio mambo tunahitaji tuyajadili na tuyajadili tukiwa very sober. Na natambua ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna wazee kama kina Mzee Wasira wanajua mambo haya vizuri sana, kina Mzee Warioba wanajua mambo haya vizuri sana, na na hakika wanaweza kuwa na mchango mkubwa vile vile kama kweli wakifunguka mioyo yao wakawa na utashi wa kisiasa, kwa sababu wana